Sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema Maalim Seif atangaza moto upya, awataka wananchi wasilipe kodi, waandae siku ya mgomo, asisitiza Dr. Shein amekalia kutikavu. Habari nyingine, polisi wanne wanusurika kuuawa Katavi na Lugumi kutikisa bunge leo, ni katika bajeti ya mambo ya ndani, upinzani wajipanga kuwalipua vigogo. Tukiangalia gazeti la Nipashe lenyewe lina habari kubwa anasema kimbunga walaji serikalini rasmi, sasa watumishi wa umma wataishi kwa kutegemea mishahara tu, bajeti ya matumizi ya kawaida, mipango ya ulaji ya fyekwa. Na habari katika picha inaonyesha vitu vilivyozikwa rasmi na bajeti. Maalim Seif wa Zanzibari, tusisubiri mataifa ya nje yatuletee mabadiliko. Habari nyingine anasema jela miaka 30 kwa unyang'anyi, Mbweni wamuita Makonda aende kusikiliza kero zao. Wakazi wa mtaa wa Teta kata ya Mbweni wilaya ya Kinondoni wamemwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufanya ziara katika eneo hilo kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi. Gazeti la Majira, sakata la watumishi hewa waliokula fedha kuanza kusakwa, Majaliwa abanwa bunge kutorushwa live. Habari nyingine anasema Anglikana daa kwa chafuka, waumini wa mkataa Askofu Dr. Mokiwa. Na jaji mkuu, sheria ya mtandao ina lengo zuri tu, serikali kuimarisha biashara mipakani. Gazeti la Habari Leo, jaji mkuu aitetea sheria ya mitandao, asema ina nia njema, inalinda mtumiaji, usalama kwa taifa. Awatoa hofu wa Tanzania kuhusu faragha, asisitiza inalindwa. Mfumo wa nauli kwa kadi UDAT bado. Serikali kung'ata waliosababisha watumishi hewa. Gazeti la Zanzibar Leo, walaji bilioni 4.5 kusakwa, fedha za watumishi hewa 10,000 zilizopotea kila mwezi. Mfanyabiashara Pemba aingia matatani. Tanzania kudhibiti malaria kwa kitambaa chenye viatilifu. Jaji mkuu, sheria ya mitandao inalinda watumiaji, usalama wa taifa. Gazeti la Tanzania Daima, bunge la mgeuka Rais Dr. Magufuli, wanasiasa wahofia mgongano wa serikali na bunge. Habari nyingine anasema Maalim Seif, mapambano yameanza. Chadema serikali imepwaya. Majaliwa ajitetea London, bunge gizani. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Nape wanaonichukia mawakala wa mafisadi. Vijana UDOM wapagawa baada ya kutambulishwa, awapa somo Ukawa studio za bunge, bajeti ya peta. Majaliwa atangazia vita waliowabeba watumishi hewa. Lugumi kutinga bungeni leo na mkopo kwa hati ya chuo kikuu. RC aomba msaada kwa Rais Magufuli. Gazeti la Uhuru, Makonda vyakula vingi da hatari. Habari nyingine nasema tuunge mkono utendaji wa Dr. Magufuli na vunja bei sasa kugawia walimu da vyombo bure. Waliokula za watumishi hewa kuanza kusakwa. Gazeti la Jambo Leo, madaktari wanawake hulazimisha kupasuliwa. Ukawa kuibua tena sakata la Lugumi. Na habari nyingine nasema serikali ya wasaka waliotafuna fedha za watumishi hewa. Wabunge wafundishwa kutabasamu kujiremba. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema waziri mkuu asisitiza kwenye suala la vita dhidi ya rushwa, na jaji mkuu atetea sheria ya mitandao asema ina nia njema. Gazeti la The Guardian kwa upande wake lina habari kubwa inayozungumzia mpango wa serikali kununua hati fungani za muda mrefu za euro ni katika bajeti ya mwaka 2016 2017. Jaji mkuu atetea sheria ya mitandao. Na habari nyingine anasema vita ya watumishi hewa bado inaendelea, waziri mkuu awaambia Watanzania wanaoishi London. Na hali ya uchafu daa yazidi tena licha ya maelekezo ya rais ya kufanya usafi, ni kwa mujibu wa survey iliyofanyika. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na The Guardian. Lenyewe lina habari kubwa inasema Pluijm asema timu yake ilistahili kushinda ubingwa. Mgambo FC yajikwamua kushuka daraja, Na Mashali amshinda bondia wa Iran. Gazeti la Daily News, Tanga ya zama wakati Azam Simba zikishinda. Mchezo wa United wasitishwa baada ya tishio la bomu. Jeshi Stars yajiimarisha katika volleyball. Gazeti la Jambo Leo, Mashali atwaa ubingwa wa dunia UBO, Yanga ya acha watatu safari Angola, Azam FC yaichimbia kaburi African Sports. Gazeti la Uhuru, Simba Azam za chanua, Yanga Azam kumuaga Farid, na Moyes ajipigia debe Everton. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, ubabaishaji wa tawala ngumi, Wawa arejea Azam atupwa kikosi B, Yanga yaenda Angola. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa anasema meneja uwanja wa Taifa atumbuliwa, Tadeo ya soda warejeshwa wahamishwa, Azam FC Simba jino kwa jino. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Simba yajiliwaza kwa Mtibwa, mafunzo Kipanga za shinda, Kibele sekondari ya Ilaza Ndijani, Serengeti Boys ya ibania Marekani. Mtibwa na Arsenal roho kwatu, ligi ya Tanzania ngumu, asema Ngoma. Barcelona ilistahili ubingwa, asema Zidane. Na katika gazeti la Majira, Pluijm haikuwa kazi rahisi ubingwa VPL, waenda Angola na matumaini kibao. Tambwe na kiatu cha dhahabu, Hanspop tunaisuka upya Simba. Gazeti la Nipashe, Pluijm ubingwa Afrika ngoma nzito. Habari nyingine anasema Simba yazinduka ugenini Morogoro, hofu ya bomu yafuta mechi. Basata yampa jukumu zito Snura. Gazeti la Mtanzania, Pluijm tulikuwa na kikosi bora 2015 2016. Azam ya komaa nafasi ya pili, Simba ya jongea. Na habari nyingine anasema Mayunga kuachia wimbo na Akon, bomu la kuhamisha mchezo wa mwisho wa Man United. Gazeti la Bingwa, ubingwa VPL A to Z ya Yanga 2015 2016. Mwambusi aanika siri za Yanga, mastaa Yanga watoa ya moyoni. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema kalale nacho, timu za England za agana kwa dozi.